Zao la alizeti inayolimwa na wakulima wa kijiji cha Msufini katika halmashauri ya wilaya Mvomero mkoani Morogoro wamekata tamaa ya kuendelea na kilimo hicho baada ya kuona tofauti ya mavuno licha ya kutumia mbegu bora. Amiri Mvungi ana maelezo ya kina na taarifa hii.
Wakulima hao wakizungumza kwenye mashamba yao wamepaza sauti zao kwa mamlaka zinazohusika kuchunguza baadhi ya makampuni yanayojihusisha na usambazaji wa mbegu hizo, kwa kuwa mavuno walioyapata ni tofauti na maelezo yaliyopo kwenye vifungashio vya mbegu.
Kwenye hii mbegu tumekuta mna aina mbegu kama aina tano ziko kwenye mbegu kwenye mfuko mmoja. Kwa maana hiyo tulipopanda ndio matokeo tukakuta alizeti zina watoto kama hivi. Kwa maana hiyo baada ya sinia liwe moja kubwa kama hili, kwa hiyo yakawa matoto. Kwa hiyo mavuno yake ni machache sana, yaani kwenye heka baada ya kupata gunia 15, kwa hiyo kwenye hekari tumepata gunia 4 hadi 5.
Naye afisa kilimo wa kijiji hicho cha Msifuni, Margaret Mungi, akaeleza ukubwa wa tatizo hilo linavyoathiri wakulima.
Kwa hiyo tunaomba taasisi zinazozalisha mbegu ziweze kuzalisha mbegu bora na ziweze kusambazwa kwa wakati ili wakulima wapate nafasi kwanza ya kuandaa mashamba yao na kuandaa mbegu na pia kupanda kwa wakati.
Kijiji cha Msifuni ni miongoni mwa vijiji vinavyopakana na hifadhi ya mazingira asili ya Mkingu ambacho baadhi ya wananchi wake wamehamasishwa na kuwezeshwa kulima zao la alizeti kama njia mojawapo ya kupunguza uvunaji wa rasilimali za misitu.
Na kwa hiyo lengo la mradi sisi kama asasi ya NACA tuna kama watekelezaji, lakini tukifadhiliwa na mfuko wa hifadhi ya milima ya Tawala Mashariki, ni kuwawezesha wananchi wa maeneo haya ili wasijiongezee vipato vyao kutokana na rasilimali zilizoko katika milima na misitu hii, kwa maana ya kuto kukata miti, kuto labda kukata mbao maeneo hayo, na badala yake wanapojikita katika kilimo cha alizeti watapata fedha ambazo zitawasaidia kujikimu na kufanya maendeleo katika maisha yao.
Milima ya Tola Mashariki ni mlolongo wa milima ya kale inayoanzia kusini mwa nchi ya Kenya mpaka kusini mwa nchi ya Tanzania. Nikiripoti kutoka hapa halmashauri ya wilaya ya Mvomero mkoani Morogoro, Amir Mvungi, TV Imani.
Naam, shukrani sana Amir Mvungi kwa taarifa hiyo. Kumbuka bado endelea kufuatilia Sayari ya Imani.